Kama mkazi wa Kichangani, nimeona zoezi hili ni muhimu sana kwa sababu ipo haja ya kuchagua kiongozi ambaye nitakuwa namhitaji, kwa sababu kama utakuwa hujajiandikisha haikupi wewe mamlaka ya kuja kuchagua kiongozi ambaye yule wewe unamhitaji. Kwa hiyo nimeona mimi sikae pembeni alafu baadaye nje nilalamike. Kwa hiyo nimeona leo ni ungane na wenzangu kwenye kituo hiki cha kwetu hapa. Nimekuja na nimehamasisha baadhi ya vijana wenzangu, na bahati nzuri tumekuja hapa wote kwa pamoja, tumeongozana, nikawakuta wengine pia hapa wanajiandikisha. Kwa hiyo tukafunga foleni, tumejiandikisha wote kwa pamoja, na nikitoka hapa pia naenda kuhamasisha watu wengine kwenye vijio vya kahawa, kwenye mipira pale, ili kesho asubuhi waje waweze kuungana na sisi hapa kwa ajili ya kumalizia zoezi hili, kwa sababu tumebakiza siku mbili tu za kujiandikisha. Kwa hiyo nitakachofanya kesho, na ikiwezekana nitapita nyumba kwa nyumba kwa baadhi ya ndugu zangu ambao ni wa eneo hili na wakazi wa eneo hili ambao ni marafiki zangu pamoja na majirani zangu, ili tuweze kwa pamoja tujiandikishe, ili zoezi hili likiisha katika siku hizi mbili, ili kila mtu baadaye akija kuja kupiga kura apate haki yake ya msingi. Vijana wamekuwa na mwamko sana wa kujiandikisha kipindi hiki, hasa pia na kugombea. Tumeona sasa hivi pia vijana wengi kama Mama Samia amekuwa akiwateua vijana wengi katika awamu hii ya tano. Kwa hiyo na kuendea uchaguzi wa serikali za mtaa pia tunawahamasisha vijana wengi pia wachukue fomu, ili kwamba huko baadaye wasije wakalalamika kwamba wamewekewa viongozi ambao wao hawajawategemea au mambo yao hawaendi, kwa sababu vijana wa sasa hivi ndio viongozi wa baadaye. Kwa hiyo waanze kutengeneza msingi wa sasa hivi ili kuenda baadaye na kujitengenezea msingi bora wa sasa hivi kwenda huko mbeleni. Siku mbili zimebaki, muda bado upo. Kwa hiyo kesho amke mapema, na wale wa makazini, na maana mpaka leo ni Ijumaa, kesho pote, maana ambao watakwenda kazini kesho ni nusu siku, itaisha saa 6. Kituo kinafungwa saa kwenda saa 11 mpaka 12 ndio vituo vinafungwa. Kwa hiyo bado atakuwa na muda. Na Jumapili wale wa makanisani wanaweza kwenda kanisani pia, akaja akawai pia kuja kujiandikisha. Kwa hiyo vituo viko wazi kwa siku hizi mbili.